Katika utulivu mkubwa ili tusonge mbele. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako ni wakati mwingine. Mwambie tena kwa Kiswahili ni wakati mwingine. Ni wakati mwingine. Haleluya. Ni wakati mwingine. Leo tuko siku ya sita. Amen. Nani alikuwepo jana? Barikiwe. Tulijifunza na tukaomba pia kwa habari ya magonjwa, vifungo pamoja na maadui siku ya jana. Tukanena kwa habari ya magonjwa na tuliomba sana, naamini kila mmoja na afya njema sasa. Simshangilie Bwana tu kwa ajili ya hilo. Haleluya. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa sababu hata nguvu ya maombi imerudi kwako, na ni kitu ambacho kilikuwa ni dhaifu sana, lakini kimerudi kwako. Sasa una uwezo wa kuomba kwa muda mrefu na maombi yenye nguvu pia. Amen. Tuliona jana kwa kipengele ambacho kilikuwa kinasema mwanzo mpya wa kujitenga na magonjwa, vifungo pamoja na maadui. Kweli kweli tulijitenga na maadui, tulijitenga na vifungo, lakini pia tukajitenga na magonjwa. Kwa hiyo mambo matatu jana tulijitenga nayo, na ninaamini kabisa kwamba kila mmoja ambaye aliomba kwa siku ya jana na wale ambao tuliwaombea imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Haleluya, imekuwa hivyo. Tunasonga mbele. Leo ni siku ya sita, ikiwa tunaelekea mwishoni kabisa, tunaelekea mwishoni kabisa. Haleluya. Leo ni siku ya sita, tuangalie pia ni kitu gani ambacho Mungu anataka tukakishughulikie tena. Nilishakwambia hauwezi ukafanikiwa kama hautajitenga na vitu fulani. Kuna mambo ambayo unatakiwa kujitenga nayo ndipo uione hatua nyingine. Naongea na mtu, naongea na mtu. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kwanza tujitenge nayo ndipo tuwe na mwanzo mpya. Amen. Lazima tujitenge na hayo mambo kwanza. Tuliona tumejitenga na laana, tumejitenga na makafara kwa siku ambayo tulitumia damu ya Yesu, tukajitenga na maagano. Haleluya. Ili uwe na mwanzo mpya, lazima kuna mambo yanatakiwa kuondoka kwenye maisha yako ambayo ndiyo yanayomshikilia mwanadamu na kumrudisha nyuma katika maisha yake. Kuna vitu ambavyo husimama katika maisha ya mtu na kumfanya asiendelee mbele. Haleluya. Siku ya leo, mwanzo mpya wa kujitenga na madhabahu zisizofaa. Mwanzo mpya wa kujitenga na madhabahu zisizofaa. Watu wengi tumekuwa ni watu ambao tumejiungamanisha na madhabahu mbalimbali, yamkini kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini tumejiungamanisha nazo. Ili tuweze kupiga hatua, lazima zile madhabahu zisizofaa zituachie, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kumconnect mtu na Mungu husika au mtawala husika wa madhabahu. Je, hiyo ni madhabahu ya nani? Kama ni ya Ibilisi, manake umeunganishwa naye, na kama ni ya miungu mizimu, manake umeunganishwa naye. Na kazi ya madhabahu ni kuweza kukutanisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ili viweze kuwasiliana, yaani sehemu mbili hizi ziweze kuwasiliana. Lakini pia kazi ya madhabahu ni kuvikutanisha vilivyo roho na vilivyo mwili viweze kuwasiliana. Ni sehemu maalum ambazo zinakuwa zinaandaliwa kwa ajili ya maunganiko ya pande mbili, upande wa nje Kwa maana ya ulimwengu wa nje au wa mwili na ulimwengu wa ndani ambao ni ulimwengu wa roho. Naongea na mtu, naongea na mtu. Kwa hiyo lazima siku ya leo tuweze kujitenga na madhabahu zisizofaa. Hauwezi ukawa na mwanzo mpya kama bado kuna madhabahu zimekushikilia. Hauwezi ukafanikiwa au ukasogea kama bado madhabahu zimekushika zisizofaa. Sio kila madhabahu itaondoka, hapana, zisizofaa. Madhabahu ya Mungu itabaki peke yake katika maisha ya mtu, lakini madhabahu nje na madhabahu ya Mungu, hizo zinaitwa ni madhabahu zisizofaa. Ikiwa tulijitenga na laana na tukaona nini maana ya laana, lakini aina za laana, na tukajifunza pia jinsi ambavyo zinavyoweza kumpata mtu, tukaona laana inayosababishwa na kitu fulani, tukajifunza. Lakini jana pia tukaona nini maana ya magonjwa, nini maana ya maadui na nini maana ya vifungo. Haleluya! Madhabahu zisizofaa, chochote ambacho unakipangilia kwenye maisha yako, kama haujajitenga na madhabahu zisizofaa, hauwezi kusogea, kwa sababu zimekushikilia hizo madhabahu. Na kazi ya hizo madhabahu ni kukuunganisha na miungu yake, kukukutanisha na miungu yake, kukuunganisha na hiyo miungu. Madhabahu za giza zikikaa kwako, lazima zikushikilie, huwezi kusogea. Yawezekana hukumu ulionao juu ya jambo fulani ni kwa sababu ya madhabahu isiyofaa ambayo iliunganishwa kwako. Na kazi ya madhabahu zisizofaa ni kuharibu maisha ya mtu. Kilicho cha roho kinaletwa nje kwa kupitia madhabahu, na ndio maana tunapokea kwa kupitia madhabahu hii, kwa sababu hii madhabahu inatuvutia vitu vya roho ambavyo ni vya Mungu, alafu vinadhihirika kwetu katika maisha ya kawaida. Anakuja mtu anauma, anapona. Maana ni kwamba uponyaji u katika roho unadhihirishwa na hii madhabahu. Kwa hiyo kazi ya madhabahu ni kuleta vilivyo roho na kuvidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Sasa ukijiungamanisha na madhabahu za giza, yatadhihirika ya giza juu ya maisha yako, yatadhihirika mabaya juu ya maisha yako. Na ndio maana Agano la Kale kila mmoja alipaswa kumjengea Bwana madhabahu ambayo hiyo madhabahu itasimama kwa ajili ya kuwaunganisha ile familia na Mungu. Ongea na mtu. Walisimama kumjengea Mungu madhabahu. Tunaona Nuhu alipotoka katika safina, maandiko yanasema akamjengea Bwana madhabahu, akatoa sadaka zilizo safi, madhabahu inayofaa. Baada ya kutoa ile sadaka, Mungu akasikia harufu nzuri ya ile sadaka katika madhabahu. Kumbe kuna maana ya madhabahu. Kuna saa zingine au wakati mwingine sikubaliki kwa sababu natoa bila madhabahu. Mungu akasikia harufu nzuri, naye akasema sitapiga tena nchi kwa gharika kama nilivyofanya, kwa sababu imetolewa sadaka juu ya madhabahu. Madhabahu inakusaidia kukukutanisha na Mungu unayemtolea sadaka. Madhabahu inakurahisishia kukutana naye kwa haraka, na ndio maana ikawepo. Sasa ili Eliya aushushe moto mbele ya miungu Baali, ilibidi kwanza ajenge ile madhabahu kwa mawe 12 sawasawa na kabila la Israeli. Akajenga safi, kisha akatoa sadaka. Baada ya hapo, alipoagiza moto ukashuka kwa haraka, kwa sababu madhabahu ilimsaidia kurahisisha moto kushuka. Kuna wakati ukijiungamanisha na madhabahu ya Mungu inakurahisishia kujibiwa, inakurahisishia wewe kuvuka. Na ndio maana hebu jiulize, Eliya asingejenga ile madhabahu, yawezekana angechukua muda mrefu kushusha moto, lakini aliposema mara moja kwa sauti kuu, moto ulishuka. Lakini baada ya kutengeneza madhabahu, akamwaga mapipa mane ya maji, akayamwaga, na baada ya hapo akashusha moto. Sasa hii madhabahu ilimsaidia Eliya kusikika na kujibiwa kwa haraka. Sasa ukiwa na madhabahu za giza, maana yake ni kwamba zinakuconnect na huo ufalme, zinakuconnect na hayo mamlaka ya huko, zinakuconnect na hayo maroho ya huko. Kwa hiyo kati ya wewe au familia yako na huo ufalme inakuwa ni kuna mawasiliano katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kazi ya madhabahu inakishika cha nje na cha ndani kuvikutanisha viwasiliane. Lakini ukumbuke kwamba katika namna ya ndani kuna mtawala wa hiyo madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna roho wa madhabahu. Sisi tuna Roho Mtakatifu, makuhani ndio kama unavyoniona, ikiwemo na wewe. Kuna washirika wa madhabahu, upo hapo. Kuna sauti ya madhabahu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo kazi ya madhabahu ni kukukutanisha na Mungu husika wa hiyo madhabahu. Mtawala wa hiyo madhabahu akisema watu hawa wasiuone uwepo wangu leo, mtafanya mnavyoweza, uwepo hautashuka. Akisema ya kwamba leo kila aliye na shida atafunguliwa, watafunguliwa kweli kweli. Sasa vipi ikiwa ni madhabahu ya giza? Mtawala wa hiyo madhabahu akisema wasizae, wasifanikiwe, wasisome, wawe na njaa, wawe na umasikini, wafarakane, itakuwa hivyo hivyo. Na ndio maana leo tunataka tujitenge na hizo madhabahu, hatuzihitaji juu ya maisha yetu. Na ili tuwe na mwanzo mpya, lazima tujitenge na hizo madhabahu. Tulipoiona laana tukaikataa, tukajitenga nayo. Walilaani kwa namna yoyote, tukakataa, tukazifuta kwa damu ya Yesu. Na leo kila madhabahu, kama ambavyo Gideoni aliambiwa, bomosha madhabahu za baba yako, kwa sababu hizi zinakukatalia wewe, zinakuzuilia wewe kukutana na mimi, alafu ujenge madhabahu nyingine ambayo itakusaidia wewe kuwasiliana na mimi. Kuna wakati usipoomba madhabahu inasimama kwenye familia kupigana na vita inayokushambulia, kwa sababu kuna Mungu wa hiyo madhabahu na kuna roho, kuna malaika wanaoachiliwa katika madhabahu. Haleluya! Kulikuwa na umuhimu mkubwa sana. Kwa nini Nuhu alipomjengea Bwana madhabahu isingetosha waishie pale? Lakini tunaona Ibrahimu naye akamjengea Bwana madhabahu, tena sio moja, za kutosha. Kumbe kuna umuhimu wa madhabahu inayonihusu mimi kwa ajili ya kunikutanisha na Mungu, kunikutanisha na baraka za kiroho, kwa sababu hii madhabahu inavikutanisha vitu viwili, vya mwilini na vya rohoni, viweze kuwasiliana. Madhabahu ipo ili kuturahisishia sisi kuwasiliana na Mungu, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kutukutanisha na uponyaji tunaouhitaji. Unapokuja katika madhabahu unapokea uponyaji, kwa sababu hii madhabahu inaudhihirisha kupitia makuhani wake. Haleluya! Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inaponya. Vipi ikiwa mbaya? Inaharibu vile vile. Tulijenga madhabahu pasipo sisi kujua, tukajiwekea madhabahu za kutosha. Tulipokwenda kwenye miungu, kwa waganga, maana wote ni miungu, tukapeleka na baadhi ya vitu vyetu kule. Unaambiwa lete nguo, lete kuku.
Tukatengeneza madhabahu, zikatengenezeka madhabahu ambazo zikawa ni za kwetu. Unafurahi, umeenda kwa mganga, kumbe ushaenda kusimika madhabahu kwa ajili yako, kwa kafara yako mwenyewe uliipeleka mkononi. Baada ya hapo inaanza kukusumbua ile madhabahu. Haleluya. Inaanza kukusumbua. Kuna madhabahu za kiukoo, kila mwaka watu wanazitambikia. Kuna miungu katika hiyo madhabahu inayosimama kwa ajili ya ukoo au kwa ajili ya familia. Ili kuwe na hali ya utulivu, lazima watambike, watoe makafara, ile miungu inywe damu ndipo itulie. Inapokosa inaanza kutafuta damu ya mwanadamu ndani ya ukoo. Ndio baada ya hapo watu wanasema yawezekana tujatambika, ndio maana watu wanakufa. Hapana, ni madhabahu imewageuka, kwa sababu mliiweka wenyewe bila kujua ya kwamba itatugeuka. Miungu ya hiyo madhabahu inahitaji damu, na kama inahitaji damu, lazima damu ipatikane. Tumejiungamanisha na hizo madhabahu ambazo ni mbaya juu ya maisha yetu. Madhabahu ya mafarakano yenyewe kazi yake ni kufarakanisha tu, haina kazi nyingine. Madhabahu ya umasikini, madhabahu ya kudharauliwa. Unajitahidi kufanya vyema katika jamii, lakini bado unashushwa thamani yako. Madhabahu ya kukataliwa, hiyo kazi yake inakufanya wewe kukataliwa. Madhabahu ya kushindwa kusomesha, madhabahu ya madeni. Sema madeni. Jikague. Na kama haudaiwi na jirani, basi unadaiwa na nipige tafu au songesha. Yote ni madeni. Madhabahu ya laana kazi yake ni kuachilia laana za ile miungu inayoishi katika ile madhabahu. Wale wahusika, wale wanenaji walioko juu ya hiyo madhabahu wanaachilia laana, zinadhihirika nje kupitia madhabahu. Nimekwambia vitu vya kiroho vinadhihirishwa na madhabahu. Haleluya. Maandiko yanasema mahala nitakapopachagua mtaijenga nyumba yangu hapo, na hapo ndipo ambapo mtakapoomba nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe ninyi dhambi zenu. Maanake ni kwamba madhabahu itaturahisishia sisi kukutana na Mungu juu ya haja tulizo nazo, mahitaji tuliyo nayo. Lakini tukiwa juu ya madhabahu ya mashetani, maanake ni kwamba vile vile zinawarahisishia mashetani kutudhoofisha, kututesa kwa mambo mabaya. Madhabahu ya ukame inanena ukame tu. Madhabahu ya chuma ulete, uelewi fedha zinaenda wapi. Madhabahu ya kupoteza, unapoteza vitu kama hauna akili nzuri. Madhabahu ya kusahau, mtoto akiwa shule anasahau alichofundishwa, anasahau, hajui kabisa. Madhabahu hiyo. Madhabahu ya ugonjwa fulani, unakaa kwa miaka mingi, unadumu kwenye familia. Madhabahu ya kutokuolewa au kuoa, unashangaa ile familia ipo tu, hakunaga jambo jema kwao, kwa sababu iko madhabahu inazuia. Madhabahu ya kuwazuia watu kufika kiwango fulani cha elimu, wanaishiaga form 4 tu, hawaendelei mbele, au darasa la 7, hakuna kwenda mbele. Hiyo ni madhabahu imesimama. Madhabahu ya kukopa, hata kama una akiba unasukuma ukakopa tu. Hujakaa vizuri, nikope niongeze, nikope.
Nikope madeni na nikope, kwa sababu hiyo ni madhabahu imekaa inakusukuma kakope kakope. Sasa hatuwezi kuingia mwaka ujao kwa madhabahu za hivi. Maandiko yanasema hutakopa bali utakopesha, utakuwa na uheri na watu watajua ya kwamba umeitwa kwa jina langu, na watajua kwamba nimekushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Lazima ifike wakati watu wamuone Mungu tuliye naye. Kama tulikuwa tunakopa, waone tunakopesha. Kama tulikuwa tunaazima, waone sisi ndio tunawagaia wengine. Kama ilikuwa tunahangaika, waone ndio tunasaidia wanaohangaika. Huo ndio unaitwa mwanzo mpya, sio kuhangaishwa na kitu fulani. Nasema hivi kwa sababu nakupa nono moja kwa moja ya namna ya kuweza kuukataa huu mwaka. Sisi huwa hatuingii na mwaka, tunauacha mwaka, tunapokea mwaka mwingine. Kama huu mwaka tulihangaishwa na madhabahu, tuseme yatosha, ili tuingie katika mwaka ujao tukiwa na madhabahu ya ufalme wa mbinguni inayotukutanisha na mema ya Mungu, inatukutanisha na ahadi za Mungu, inatukutanisha na taarifa za kimungu. Lazima ifike wakati tuwe na ufahamu na maarifa ya kutambua mambo haya. Haijalishi madhabahu zimekuwa na mizizi kiasi gani, zimekuwa za muda mrefu, lakini kwa Mungu zinaondoka hata bila sekunde kuhesabika, kwa sababu yeye ana mamlaka kuliko madhabahu yeyote. Aliwaambia Israeli, pomosheni kabisa nguzo zao na maashera yao, futilieni majina ya hayo miungu yao, teketezeni kwa moto. Na akasema bomosheni kabisa madhabahu zao, wala msijiungamanishe na kufanya agano na miungu yao. Haleluya. Kuna wakati tunashindwa kujulikana mbinguni au kwa Mungu kwa sababu hatuna madhabahu zinazotukutanisha na Mungu au kututambulisha mbele za Mungu, isipokuwa tunajulikana kuzimu kwa kutambulishwa na madhabahu yasiyofaa. Haleluya. Unajulikana kwenye mizimu kwa madhabahu zisizofaa. Lazima leo tuhame, tunajitenga na kila madhabahu isiyofaa, alafu tunajikusanya katika ulimwengu wa kiroho, tunamwambia Mungu, tunajiungamanisha na madhabahu yako. Lolote utakaloliachilia juu ya madhabahu yako litufikie, baraka utakayotamka itufikie. Haijalishi nitakuwa karibu na madhabahu au mbali na madhabahu, haijalishi ni mchana ni usiku, utakapoliachilia wakati wowote, mahala nilipo linifikie. Naongea na mtu? Haleluya. Kulikuwa na maana kubwa sana ya watu wa zamani kujenga madhabahu. Kulikuwa na umuhimu mkubwa sana. Gideoni anabomoa madhabahu, anajenga madhabahu. Kumbe hii madhabahu ilisimama kuzizuilia baraka za huyu mtu, kwa sababu baba yake alijenga hiyo madhabahu. Mungu akamwambia iharibu, chukua maashera yake na kila kitu, choma. Alafu akajenga madhabahu. Haleluya. Kwa sababu alijua kabisa ili familia yangu isiwe na madhabahu zingine zisizofaa, lazima kuwepo na madhabahu itakayotumika kunikutanisha mimi na uzao wangu mbele za Mungu. Tutakapokuwa tunaomba iwe virahisi kusikika, kwa sababu hii madhabahu inatusaidia. Hata kama ukiwa nyumbani kwako umejenga madhabahu mahali pale, unapoomba, maana ni kwamba kunakuwa na urahisi wa nguvu za Mungu kudhihirika, kwa sababu iko madhabahu pale inadhihirisha uwepo wa Mungu, inaleta uwezo wa Mungu, alafu inakwenda kinyume na kila litakalotumwa nyumbani kwako.
Haleluya. Wanapotafuta tafuta namna ya kutengeneza madhabahu, wanaikuta madhabahu ipo na inaongea, inasema hakuna nafasi, rudi nilikotoka. Kwa sababu mahala madhabahu ilipo, kumbuka kuna Mungu wa madhabahu na kuna roho wa madhabahu. Muda wote atakufunulia, hata kama ni usiku, kuna hatari, atakwambia amka uombe, kwa sababu mahala pale kuna madhabahu na kuna roho wa madhabahu, kuna malaika wanakulinda. Unajua hawa malaika hawashuki mahala popote, wanashuka mahala palipotengwa na mahala penye uwepo wa nani? Usije ukafikiria kila mtu anayetembea barabarani iwe ni mzinzi alafu nyuma yake kuna malaika. Hakuna. Wale wanatembea kwa neema. Chochote cha Mungu ni kitakatifu, hakiwezi kumshika mkono mtu aliye najisi hata siku moja. Sheria iko pale pale, haikuondoka. Haleluya. Yaani torati haikuondoka. Najis na utakatifu ni vitu viwili mbali. Haleluya. Wanaishi kwa sababu hayajawakuta yale ya kuzidi, hawajakutwa na haya. Ukitaka kujua kuna tofauti kati ya eneo lenye madhabahu na eneo ambalo halina madhabahu, simama mahala penye madhabahu, omba. Sehemu yoyote utakapokwenda kukanyaga, kwa mfano tunakwenda kufanya mkutano mahala, lazima lile eneo kwanza tulibadilishie mfumo kabla ya kuanza prosesi hizo. Tunafika lile eneo kisha tunalibadilisha liwe katika mfumo wa madhabahu, ili watu watakapofika pale iwe virahisi kupokea. Hatufiki tuna kuanza raka raka raka, hakuna. Lazima kwanza eneo liwekwe wakfu. Wanatangulia watu kwa ajili ya kuliombea, wanaligeuza. Ikiwa kulikuwa na madhabahu ziko pale kinyume na madhabahu ya Mungu, zinabomolewa kwa nguvu ya maombi. Eneo linatakaswa kwa damu ya Yesu, alafu linabadilishwa kwa mamlaka, linawekwa wakfu kuwa takatifu. Ndio maana ili Mungu awe na urahisi wa kuongea na Musa, ilibidi atenge ardhi kipande fulani kiwe madhabahu, alafu anamwambia vua viatu vyako. Kumbe tunaona ya kwamba mahala ambapo Mungu anataka kukutana na mtu lazima kwanza patengwe pawe patakatifu, ndipo aongee na wewe. Vipi kuhusiana nyumbani kwako kuna madhabahu za mashetani? Maandiko yanaongea wazi, wewe ni mtu mzuri, ni shahidi mzuri kabisa, ni mwaminifu, lakini mahala uketipo pana kiti cha enzi cha nani? Haihusiani na utakatifu wako, ni sawa ni mtakatifu, lakini umetawaliwa na utakatifu wako. Mimi nimeshakwambia sina utakatifu wa kijinga. Siwezi nikawa mtakatifu alafu nisiwe askari wa Bwana. Nitakuwa mtakatifu kwa kupigana, sio kwa kustarehe. Ili Mungu atakapokuja na taji asijiulize ulize nimvalishe au nimwache. Akifika tu wa. Maandiko yanasema watakaovumilia, watakaosaburi mpaka mwisho, nitawapa taji ya uzima.
Amen.
Napenda kupigana, sio kustarehe. Haleluya. Haleluya. Vivyo hivyo akamtokea Yoshua akamwambia, vua viatu, hapo unapokanyaga ni nchi takatifu. Lakini hayo yote anamwandalia Musa ili kutengeneza mawasiliano mazuri kuanzia hiyo siku na kuendelea. Ndiyo maana Musa kila alipomwita Mungu alitokea haraka na kuongea naye, kwa sababu Mungu alimtengenezea mazingira ya madhabahu. Sasa Musa kutokea hapa na kuagiza Misri, lakini hivyo madhabahu ambayo utatembea nayo katika ulimwengu wa roho itakusaidia wewe utakapokuwa na swali lolote, niulize, nitakujibu kwa haraka. Utakapohitaji ishara, Maajabu yatokee, nitakuwa na wewe kwa haraka, kwa sababu nimekutengenezea hii madhabahu ya kukupeleka wapi? Misri. Kwa sababu najua huko unakokwenda kuna waganga, kuna wachawi, kuna madhabahu ziko huko. Hautaweza kumiliki lile eneo usipokwenda na madhabahu yangu. Vua viatu nikumilikishe katika unyayo, alafu uende. Akamwambia mahala popote utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako pamekuwa pakwako. Haleluya! Kwa sababu alijua kabisa madhabahu hii imeambatana na unyayo na itakupa mamlaka. Utakapokwenda kwa Farao ukamwambia Bwana sema waache watu wangu tukamwabudu Bwana, hawezi kupinga. Utakuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Utayapiga maji kuwa damu, mavumbi kuwa chawa, utaamuru nzige wajae, utaamuru kila kitu kifanyike, inawezekana. Lakini Yoshua naye Mungu alipomtokea akamwambia vua vile vile kama Musa, mahala unapokanyaga ni nchi takatifu, madhabahu hiyo. Baada ya hapo tunaona Yoshua ana mamlaka ya kusimamisha jua na mwezi vikatulia, alafu vita wakavuna ushindi. Kuna wakati unashindwa kushinda kwa sababu haujajiungamanisha na madhabahu, haujatengeneza madhabahu na Mungu aliye hai, ili uwe na mamlaka zaidi, kwa sababu Mungu atatembea na wewe. Haleluya, haleluya. Lazima utambue kwamba kuna madhabahu inakurahisishia wewe kuwasiliana na Mungu. Uhakika ya kwamba nina nguvu wakati wote za Mungu ni mimi kumjengea Bwana madhabahu. Hapo nina uhakika. Sasa Mungu anamwambia Abrahamu, geuka kushoto, kulia, geuka pande zote, utazame jinsi ambavyo namna ya nchi ilivyo na mapana yake na marefu yake. Baada ya watu hawa kati ya Ibrahimu na Lutu kutengana, Mungu anamtokea Ibrahimu. Baada ya kumtokea Mungu aliposema naye kwamba tazama, nchi hii yote nitakupa wewe. Baada ya kuambiwa vile, Mungu alipoachana naye, maandiko yanasema hivi, Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu. Kwa nini anamjengea Bwana madhabahu? Ili aongeze ukaribu, urahisisho wa kuwasiliana naye, alafu ampe sasa udhihirisho wa kuimiliki ile nchi. Naongea na mtu anayenielewa? Kwa hiyo alijua ya kwamba madhabahu ni kitu cha siri sana. Bwana amenitokea, wacha ni utengeneze urafiki zaidi kwa madhabahu. Akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, kukawa na urahisi zaidi. Hebu tazama, akamchukua Isaka, wanakwenda mahala ambako Mungu alimwambia kanitwalie sadaka. Walipofika kule, wakatengeneza madhabahu kwanza. Alipomshika mwanaye akamweka juu ya madhabahu, sauti ya malaika ikamwambia Ibrahimu, akasema mimi hapa, mwache mwanao, geuka nyuma yako katika msitu fulani, alafu utaona hapo kuna sadaka ya mwana kondoo. Lakini chanzo cha huyo mwana kondoo kuonekana ni madhabahu. Na chanzo cha baada ya yote, Mungu anazungumza kupitia malaika, katika kubariki nitakubariki, na katika uzao wako watatoka wafalme. Ninapoongea uniangalie, watatoka wafalme, utakuwa na uzao mwingi kama mchanga wa pwani. Mungu anamwambia nani? Kumbe madhabahu ina ushawishi mbele za Mungu, inamshawishi Mungu, inamvuta Mungu aongee kitu ambacho wewe hukutarajia. Ibrahimu yeye hakujua ya kwamba Mungu ataniambia habari za baraka. Yeye alikwenda katika moyo mmoja na kwenda kumtoa mwanangu sadaka. Swala la kubarikiwa hakuwa anajua, lakini likatokea. Anamwambia katika kubariki nitakubariki, nitakuzidisha sana, na uzao wako utakuwa ni mwingi mfano wa nyota za mbingu. Lakini ni baada ya Madhabahu kutengenezwa na sadaka ikatolewa. Haleluya. Sasa ikiwa kuna watu wamekujengea madhabahu za giza, wakaendelea kutoa sadaka juu ya zile madhabahu, zinazidi kuwa na nguvu ya kukusumbua wewe, kukukutanisha na kuzimu zaidi au na hiyo miungu kila wakati, kwa sababu hii madhabahu kazi yake ni kuvishika vile vitu vyote vinavyohusiana na hiyo madhabahu na kuviungamanisha au kuvikutanisha na Mungu au miungu ya hiyo madhabahu. Hatuna mashaka kwa sababu tunajua tu juu ya madhabahu ya Mungu, na aliye katika hii madhabahu ni Mungu aliye hai. Maanake lazima tupokee vya kwake, lazima tupokee vya kwake. Haleluya! Mwambie jirani yako, lazima tupokee vya kwake. Haleluya, haleluya. Tusome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Maandiko yanasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Hebu nisikilize kwanza, hakutoa popote. Niangalie, hakutoa popote, alitoa juu ya nini?
Ya madhabahu.
Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, maandiko yanasema hivi, si kila mahala utakapopona wewe ndipo utoe sadaka, bali ni mahala nitakapopachagua mimi. Mungu anasema ndipo hapo peleka nini?
Sadaka.
Kutoa sio shida. Mungu amesema utoe wapi? Haleluya, haleluya. Kuna tofauti kutoa sadaka juu ya madhabahu au katika madhabahu na kujitolea unavyoona wewe. Kuna tofauti. Hawakuweka sadaka tofauti na madhabahu. Inatufundisha nini katika agano la leo? Inatufundisha kwamba wao walitoa sadaka iliyo safi,
Iliyo safi.
iliyo sio za kwetu za wizi, tunaiba zaka, iliyo safi, alafu juu ya madhabahu. Sio hata nikimwona mtu yoyote tu analia bila sababu, si naweza nikampa sadaka eh. Bwana anasema mahala nitakapopachagua mimi ndipo utakapokwenda kutoa ile sadaka Bwana, kwa sababu najua hiyo madhabahu italeta mahitaji yako mbele ya uso wangu, nami nitarejesha majibu kupitia hiyo hiyo madhabahu ili kuletea wewe katika hali ya udhihirisho. Sasa Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Sisi hatujajenga madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, alafu Mungu akafurahi.
Amen.
Mungu akafanyaje? Tuendelee kusoma mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Lakini chanzo ni hii madhabahu imemfanya Mungu ageuze neno lake, ageuze ghadhabu yake, ageuze hasira yake. Haleluya! Niangalie, nataka nikufundishe kitu kikubwa. Madhabahu, unapomjengea Bwana madhabahu, yawezekana wewe umekataliwa, wewe umekataliwa, lakini hii madhabahu, kwa kuwa unatoa sadaka juu ya hiyo madhabahu, itageuza moyo wa Mungu, kule kukughadhabikia kunaondoka, anakusamehe kwa sababu anasema sitapiga nchi tena kwa gharika, wala sitailaani. Haleluya! Kwa sababu hii ni madhabahu. Nuhu alipata faida gani sasa Baada ya kumjengea Bwana madhabahu alipata faida gani? Nataka nikuonyesha kwamba kuna siri ya madhabahu unapomjengea Mungu. Sasa tukigeuza hizi madhabahu za giza nazo zinafanya kwa kivuli au kwa mfano wa madhabahu ya Mungu. Tunavyopokea katika madhabahu ya Bwana, vivyo hivyo wale ambao wameshikiliwa na madhabahu za giza wanapokea ya huko, vivyo hivyo. Taendelea kusoma. Haleluya. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Alafu baada ya hapo, sura ya 9, Mungu anaachilia baraka, zaeni mkaongezeke. Alafu baada ya hapo Mungu anamwambia Nuhu, ninafanya agano na wewe na agano langu ni hili. Huu upinde unaouona ni ishara ya kwamba haitashuka gharika tena milele kwa wanadamu. Kwa hiyo kwa kupitia madhabahu aliyomjengea Mungu Nuhu, na sisi tumepata faida ya hilo agano. Kuna namna ya agano kutafutwa mpaka lije lifike, ilianza madhabahu. Haleluya. Huwezi kufanya agano nje ya madhabahu, kwa sababu ilianza madhabahu ndipo agano likaja. Huo upinde ambao unauonaga huko wakati fulani wa masika hii, ndio hilo agano latoka enzi ya Nuhu, ni miaka mingi, lakini mpaka leo uone jinsi Mungu ambaye ni Mungu mshika maagano, akisema arudi nyuma kama mwanadamu, wala hajuti kwa kile anachosema. Yeye akisema ni amani, liwe baya liwe zuri, kwake ni amani, hajuti. Haleluya. Haleluya. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 9. Twende taratibu, nataka unielewe alafu tuombe. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 6 hadi wa 9. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Sura ya 12. Maandiko yanasema Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Niangalie, Mungu alipoongea na Ibrahimu, Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu mahala fulani, akamtolea sadaka pale, alafu akaendelea na safari. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu Ibrahimu aligundua siri ya maboresho ya mawasiliano yake na Mungu, kwa sababu anajua kabisa madhabahu itanirahisishia mimi kukutana na Mungu au kuzidi kuongea na Mungu, azidi kunifurahia zaidi, kwa sababu kazi ya madhabahu ni kunikutanisha na Mungu, inanikutanisha na Mungu wakati wote. Sasa Mungu akamwambia nchi hii nitakupa, utaimiliki. Akamjengea Bwana madhabahu, akasogea tena akamjengea Bwana madhabahu, alafu akaliitilia jina la Bwana mahala pale, akazidi kuendelea mbele. Anajua kabisa ile madhabahu ambayo nilijenga mahala fulani, hata zile za kwetu za miungu ya matambiko kule tulikozaliwa, Zinatembea na sisi. Alijua kabisa nikijenga hii madhabahu hapa, alafu nikaendelea na safari, nikamtolea Bwana sadaka juu ya hii madhabahu ya kuteketezwa, nikaendelea na safari, manake kutokea hapo nimeongeza mawasiliano na urahisi wa Mungu kuongea na mimi huko nakokwenda. Haleluya. Wakati mwingine tunaepushwa na mambo mabaya huko tulipo, mahala tunaposafiri na sehemu zingine, kwa sababu ya madhabahu bila sikujua. Madhabahu ya Mungu inatembea na sisi. Kwa hiyo hii madhabahu ilitembea na Ibrahimu. Vipi kama ni madhabahu ya giza? Maana yake inatembea na wewe. Ingekuwa ni madhabahu ya miungu Baali, miungu ya Ekroni, ingetembea na Ibrahimu vile vile. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Tusome kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Tasoma mstari wa 22 hadi mstari ule wa 26. Maandiko yanasema kwamba Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana nini? Madhabahu hapo, akaitia jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Akamjengea Bwana madhabahu pale baada tu ya kumtokea. Nini kikaendelea? Mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata kwenye ile madhabahu ya miungu. Jenga madhabahu, haribu madhabahu, au haribu madhabahu, jenga madhabahu. Kuna siri kuwa na madhabahu, inakurahisishia wewe kuwa na connection nzuri na Mungu, kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Sasa huyu mtu baada ya kukutana na Mungu, maanake ni kwamba akamjengea madhabahu ili kuendelea kuwa na uwepesi zaidi wa kuona naye. Sasa baada ya kumjengea Mungu madhabahu, maandiko yanasema usiku huo huo, yawezekana alimjengea mapema kidogo, usiku huo huo, uone sasa umuhimu wa madhabahu. Usiku huo huo Bwana akamtokea akamwambia, sasa ulitolea sadaka juu ya hiyo madhabahu, lakini bomoa hii. Maana yake mahala katika eneo moja hakuna mabwana hawa wawili, Bwana ni mmoja tu, hakunaga madhabahu nyingi, ni moja tu. Kwa hivyo bomoa hii ya Baali ambayo ameijenga baba yako, kwa sababu haziwezi kukaa zizi moja. Bomoa, chukua hiyo miti ambayo ilitumika kuijenga hiyo madhabahu, alafu kaweke kwenye hii sadaka ya kunitolea mimi, iteketee pamoja na hiyo sadaka. Sasa hii madhabahu ambayo ni Jehova Shalom ikasimama sasa, ikasimama kuleta amani kwenye hiyo familia, ikasimama kuleta ushindi kwenye hiyo familia. Mungu Baali akanyamaza, akatawala Bwana majeshi kwenye huo ukoo. Kwa hiyo bomoa madhabahu, alafu jenga madhabahu. Yanayokusumbua yanazaliwa na madhabahu uliyonayo. Yanayokutesa iko madhabahu inayozaa hayo. Yawezekana ndani ya hii familia kulikuwa na mambo mengi ambayo hayakuandikwa, lakini yalikuwepo. Kila familia ina heka heka zake, yawezekana yalikuwepo hapo. Sasa Mungu akasema hapana, acha nimtokee huyu mtu mmoja nizungumze juu ya huu uzao ili niutoe ndani ya mauti. Madhabahu ina umuhimu mkubwa sana. Hakuna mtu kwenye Biblia aliyefanikiwa yeyote yule alafu hakujenga madhabahu, hayupo.
Hayupo. Haleluya, haleluya, hayupo. Watu walipatanishwa na Mungu wa Agano la Kale kwa kupitia madhabahu. Maandiko yanasema Mungu anazungumza na akina Musa, sadaka fulani itoke kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zao, nanyi mtaisongeza. Maandiko yanasema mtaisongeza katika madhabahu mliyoijenga kwa ajili ya kuiteketeza, ili ikafanyika upatanisho wa dhambi zao, maanake wasamehewe kwa kulipiwa damu ya mnyama. Agano la Kale, kumbe zilipelekwa juu ya madhabahu ili hawa watu wapatanishwe. Sasa kwa nini wasingechukua zile sadaka wakatafuta tu eneo lolote safi wakateketeza pale wakaondoka zao? Lakini walianza kwanza kwa kujenga madhabahu. Baada ya kujenga, ile sadaka ndio inapelekwa juu ya madhabahu. Kumbe hata sadaka inaweza isiwe rasmi mbele za Mungu kama imetoka bila madhabahu. Nimeongea na mtu? Nimeongea na mtu? Haitaweza kuwa na urafiki na Mungu wala kuwasiliana na Mungu hiyo sadaka yako, kwa sababu unatoa au huwa unatoa kiholela. Mpita tu mtaani umeona huko sadaka ile. Haleluya! Kwa nini madhabahuni? Haleluya! Otherwise utoe kwa mtu ambaye anatembea na madhabahu, hata kama ukikutana naye kule Shinyanga, Shinyanga ya zamani kule ukienda, eh? Hata ukikutana na huyo mtu kwa sababu ameibeba madhabahu, ukitoa kwake umetoa kwenye madhabahu kwa sababu ameibeba, lakini awe kuhani. Sema kuhani. Haleluya. Awe kuhani, sio mpunga pepo. Awe nani? Kuhani. Tusome andiko la mwisho kisha tukaombe. Tusome andiko la mwisho, Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 24 na mstari wa 25. Maandiko nasema, naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Amen.
Lakini chanzo ni madhabahu.
Amen.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi. Lakini baada ya kujengwa kwa madhabahu na baada ya kutolewa ile sadaka juu ya madhabahu, Mungu akaizuilia tauni, manake magonjwa ya mlipuko kama korona hii, akaizuilia katika nchi. Maandiko anasema hivi, tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Amen.
Kumbe tuna uwezo wa kumjengea Bwana madhabahu, alafu korona ikasimamishwa, ikazuiliwa Tanzania. Korona ikazuiliwa, magonjwa yote yakazuiliwa kwenye familia yako. Inawezekana, lakini ni baada ya kumjengea Bwana madhabahu. Hii madhabahu kazi yake inakupa urahisi wa kuwasiliana naye, lakini pia inakuunganisha na mambo ya kimungu, sio ya kipepo tena, sio ya giza tena. Umeunganishwa katika mambo ya giza kwa sababu ipo madhabahu ya giza ambayo imejengwa kwako au kwenye ukoo wako. Kuna vitu vya kufanana kwenye ukoo kwa sababu iko madhabahu inayatapika hayo, na miungu wa hiyo madhabahu wanaamuru hayo yatokee, mafarakano yatokee, chuki itokee, magonjwa fulani yatokee, umasikini uendelee. Maanake hii madhabahu iko chini ya hiyo miungu ya madhabahu. Anasema bomosheni kabisa, angusha kila kitu kinachohusiana na miungu bahari la hiyo madhabahu, madhabahu ya mauti, futa, alafu iangushe chini, bomoe.
Malaika wa vita wakapande juu ya hiyo madhabahu, alafu washike ilipojengwa, wabomoe kabisa, alafu amuru damu ya Yesu ikamwagike eneo lile. Itakapomwagika pale, kazi yake ni moja tu, kunena mema. Manake hizo madhabahu zinateketea, zinateketea. Haleluya, haleluya. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Basi simama tukaombe. Asante Bwana, asante Bwana kwa neno lako, kwa neno lako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa neno lako, kwa neno lako. Damu yako, damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema, ikanene mema mahala pote palipojengwa madhabahu za miungu ya giza, ya giza, kila madhabahu iliyojengwa, iliyojengwa na miungu ya ukoo na miungu ya giza, ninakataa, najitenga nayo, najitenga nayo, najitenga na kila madhabahu, na kila madhabahu za kichawi zilizojengwa kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yangu, najitenga, najitenga na kila madhabahu, na kila madhabahu iliyojengwa juu ya nyumba yangu, madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za kiganga, madhabahu zote, madhabahu zote za ukame, za umasikini, za utasa, madhabahu zote za mafarakano, madhabahu zote, madhabahu zote za magonjwa, za magonjwa, bomoka leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee madhabahu ya magonjwa, bomoka. Ee madhabahu, ee madhabahu, ee madhabahu ya masikini, bomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee madhabahu, ee madhabahu ya kichawi, za kichawi, bomoka, bomoka, bomoka. Ninaagiza, ninaagiza, ninaagiza neno hili ya kwamba kila madhabahu iliyosimamishwa na mashetani nyumbani kwangu, kwenye uzao wangu, bomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ukame, madhabahu ya giza, madhabahu ya masikini, madhabahu ya mafarakano, madhabahu ya kukataliwa, bomoka, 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 bomoka. Madhabahu, madhabahu, madhabahu ya kutokuendelea, madhabahu ya kutokufanikiwa, bomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando yote yaliyowekwa juu ya madhabahu za kipepo kwa ajili yangu, bomoka leo, bomoka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo. Kila pando lisilotokana na Baba mbinguni litang'olewa. Ninang'oa mapando yote yaliyowekwa juu ya madhabahu za kishetani juu ya maisha yangu. Ng'oka, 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 ng'oka. Kila ashera, kila nguzo, kila jina lililowekwa kwenye madhabahu za giza, matambiko, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa ya kufanana, bomoka, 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 bomoka. Madhabahu ya chuma ulete, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu bomoa, bomoa ndio, bomoa madhabahu zote, bomoa madhabahu zote. Sema na bomoa ndio kila madhabahu ya kichawi iliyowekwa kwenye familia yangu, bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio, haribu ndio, Haribu ndio, unayo mamlaka ya kuharibu kila madhabahu iliyowekwa kwenye familia yako. Haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio. Nataka kuona watu wanaharibu madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za mashetani. Haribu ndio, haribu ndio, madhabahu za magonjwa, za magonjwa, teketea ndio, teketea ndio, teketea ndio, teketea ndio, teketea ndio. Kila madhabahu iliyowekwa nyumbani kwangu kutoka gizani, kutoka kuzimu, bomoka ndio, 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 kwa jina la Yesu. Madhabahu ya utasa, madhabahu ya ukame, madhabahu ya magonjwa ya kufanana, bomoka, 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 bomoka leo, bomoka leo. Nataka kuona kila mtu anaomba kwa bidii. Bomoka, bomoka, bomoka. Unavyonena ndivyo inavyokuwa. Zinaanguka, zinaanguka, zinaanguka. Bomoa ndio, bomoa ndio, bomoa ndio. Rabakaya rabasaka, angusha chini kila madhabahu ya kichawi, angusha, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio. Wameweka hizo madhabahu njia panda, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio. Rabakaya rabasaka, angusha, angusha rabasaka, angusha ndio, angusha ndio. Kila madhabahu iliyopandwa nyumbani kwako, kila madhabahu iliyowekwa kazini kwako, ili uweze kufilisi, ili uweze kuleta ukame, ili uweze kuingiza madeni. Rabakaya, anguka, anguka ndio, anguka ndio. Usiache ushahidi wowote wa madhabahu za kipepo, madhabahu za giza zilizowekwa nyumbani kwako, kwenye eneo la biashara. Sema nabomoa madhabahu za kichawi, zinaanguka chini, zinabomoka chini. Anguka, anguka, anguka ndio. Kila madhabahu iliyowekwa ndani ya tumbo la mtu, kila madhabahu iliyowekwa ndio kwenye kiuno cha mtu, kwenye uti wa mgongo, anguka, anguka, anguka ndio, anguka kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu. Yawezekana yako mambo fulani yanashindwa kufanikiwa kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwa sababu ya hizo madhabahu. Angusha leo, angusha leo, rabakaya rabasaka, angusha leo. Pigwa kila madhabahu inanena mabaya juu yako, kila madhabahu isiyofaa ikaanguke leo, ikaanguke leo, ikaanguke leo, ikaanguke leo. Rabakaya, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo. Kila madhabahu ya kichawi iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo. Rabasaka, rabaseke, angusha leo madhabahu ya giza, madhabahu za ajali, madhabahu za chuma lete, madhabahu za mauti, madhabahu za magonjwa. Rabakaya rabaseke, madhabahu za majeneza zilizowekwa majeneza kwa ajili ya maangamizo, zimewekwa majeneza kwa ajili ya ajali. Rabakaya rabaseke reboka, familia yako imewekwa juu ya madhabahu ya mauti. Hebu ondoka leo, hama na uzao wako, angusha hiyo madhabahu. Ikatai, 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 ndio, katae kwa jina la Yesu. Ikatai, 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 kataa hiyo madhabahu, kataa hiyo madhabahu. Rabakaya, vunja, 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 vunja madhabahu za maeneo, mazingira, katika ardhi ulikozaliwa. Hebu nenda, nenda eneo hilo. Rabakaya, katika roho hakuna umbali, fika katika eneo hilo, hebu tembea kote. Rabakaya, ninaharibu madhabahu za eneo nilikozaliwa, naharibu ndio kwa jina la Yesu, naharibu ndio, naharibu ndio. Rabakaya, naharibu ndio, naharibu ndio, haribu, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio, haribu ndio kwa jina la Yesu. Madhabahu ya uganga inayosumbua maisha yako, madhabahu ya ukame ya kukataliwa iliyopandwa nyumbani kwako, leo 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 inabomoka, leo inabomoka leo. Neno la Mungu ni nyundo, inaponda, inaponda. Hebu litume neno la kinywa chako, maana kwalo ina mamlaka. Rabakaya, achilia neno, achilia neno, sema nabomosha madhabahu zote za kichawi ndani ya uzao wangu, zimejengwa ili kuharibu maisha yangu, kuharibu kazi yangu, kuharibu ndio ndoa yangu, kuharibu hatua zangu, kila kona, mashariki, magharibi, angani, rabakaya, kaskazini, kusini, rabakaya, achilia, achilia ndio, achilia ndio, achilia ndio. Hebu waagize malaika, unaye mamlaka, wameachiliwa kwako ili watumie. Rabakaya, enyi malaika wa vita, na nyundo mikononi mwenu, tafuta kila madhabahu iliyonena mabaya kwa ajili yangu, iliyonena mabaya kwa ajili ya uzao wangu, angusha, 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 bomosheni kabisa, na damu ya Yesu ikanene juu ya madhabahu hiyo.
Ikayafute, ikayafute, ikayafute majina yote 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 yaliyonena, yaliyowekwa rabakaya, yaliyoandikwa rabakaya, yanayoitwa juu ya hizo madhabahu. Angusha, angusha, ndio, angusha, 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 angusha madhabahu ya ukame, madhabahu ya masikini, madhabahu ya giza, madhabahu rabakaya. Angusha ndio, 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 angusha ndio. Nataka kuona watu ambao wamechoshwa na hizo madhabahu za kujirudia rudia mara kwa mara, bado ziko hai katika ulimwengu wa roho. Nataka kuona watu ambao rabakaya, rabakaya, hawataki tena kuendelea kuteseka. Hama, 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 na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda hata maisha yao kufa. Nasi leo tunashinda kwa damu ya mwana-kondoo, tunashinda, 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 tunashinda kwa damu ya Yesu. Rabakaya, bomoa ndio, bomoa ndio. Nataka kuona majasiri wanaobomosha, wanabomosha nguzo zote za hizo madhabahu. Bomosha ndio, haijalishi zimejengwa miaka mingi, haijalishi zina miaka mingi, haijalishi hesabu ya miungu iliyoko juu ya hizo madhabahu. Angusha, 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 angusha. Fire, achilia moto ndio juu ya hizo madhabahu. Rabakaya, rabakaya, rabasaka, reboseke. Mungu akamwambia Gideoni, teketeza kwa moto ashera zao, rabakaya, zifanye kuwa kuni. Nasi leo tunazichoma moto, choma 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 moto. Rabakaya, kuna madhabahu ambayo imekaa ndani yako, ukisema hauelewi, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo, iangushe leo. Nataka kuona watu ambao wanaangusha madhabahu. Rabakaya, rabasekete. Yawezekana iko madhabahu imeshikilia ubongo wa mtu, imeshikilia tumbo la mtu, imeshikilia kinywa cha mtu, imeshikilia moyo wa mtu. Kuna magonjwa mara kwa mara, angusha leo, angusha leo. Imeshikilia mishipa ya mtu, imeshikilia figo za mtu, imeshikilia ini, ini, ini. Rabakaya, rabasaka. Yawezekana iko madhabahu ya kichawi ambayo inafyonza damu ndani ya mwili wa mtu. Rabasaka, rabaseke. Madhabahu ya kusaga mifupa, madhabahu ya ajali, rabasaka, pigwa leo, rabaseke. Achilia ndio malaika wa Bwana waziangushe, maana mikononi mwao, rabaseke, mikononi mwao, hiyo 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 inaanguka, ndio hiyo madhabahu inaanguka, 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 ndio rabaka, inaanguka, haitabaki, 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 haitabaki kamwe, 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 haitabaki, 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 haitabaki. Zimejengwa mahali alipozaliwa kwenye kijiji fulani. Leo, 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 leo tunahama, tunajitenga, tunajitenga. Hizo madhabahu zimejengwa zikapewa vitovu, zikapewa damu, rabakaya, zikapewa mavazi, rabakaya, rebosaka, zikapewa fedha, rabaseke, zikapewa damu ya kuku, damu ya mnyama, damu ya mwanadamu. Angusha, angusha, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, angusha leo, rabasaka, rabaseke, rebokaya, rabasaka, angusha ndio, angusha ndio, angusha ndio, kila madhabahu anguka chini, anguka chini. Hauna tena uwezo wa kuendelea kunena juu ya maisha yangu. Hebu angusha leo, hebu angusha leo, angusha leo, hebu komboa ndio uzao wako. Toka ndani ya hizo madhabahu, komboa ukoo wako, komboa uzao wako, komboa watoto wako walioketishwa juu ya madhabahu za kishetani. Wahamishe, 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 wahamishe wazazi wako, wahamishe, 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 wahamishe ndugu zako, wahamishe, watenge, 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 wanatengwa, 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 ndio, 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 wanatengwa, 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 maana moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, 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 moto unashuka, unashuka leo, unashuka leo, raba, unashuka raba, unashuka leo, unashuka leo, rabasaka, unashuka leo, rikandaraba, unashuka leo, rebasekete, unashuka leo, rabakaya, unashuka leo, ribosakara, unashuka leo, unashuka, unashuka, huo moto, huo moto, huo moto, haubakishi agano hata moja juu ya hiyo madhabahu. Fire, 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 shusha moto, shusha.
Moto, shusha moto, nataka kuona waombaji, shusha moto, rabasaka, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, inashuka, haijalishi ile madhabahu walijenga mababu, leo inaanguka, inaanguka, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, rabasaka, rabasekete, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini, inaanguka chini. Inua tu sauti yako kwa ujasiri, endelea kusema anguka chini, madhabahu, anguka chini, anguka chini, rabasaka, rabaseke, rebosaka, rabasaka, inua sauti yako, rabasekete, rebokaya, rabaseke, rebokaya, inua sauti yako, inua sauti yako, rabaseke, rebokaya, rabasekete, rebokaya, rebosekete, rebosaka, bomoka ndio, bomoka ndio, bomoka ndio. Hakuna leo, hatutaacha ushahidi wowote wa madhabahu ambazo zimetutesa kwa miaka mingi, kwa miaka mingi. Anguka chini, anguka ndio, anguka ndio, anguka ndio, anguka ndio, kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyokaa juu ya madhabahu fulani, kila uweza, kila nguvu, rabasaka, kila ufalme, rabaseke, unaanguka chini, unaanguka chini, unaanguka chini, unaanguka chini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rabasaka. Madhabahu za umasikini, madhabahu za kuto kujenga, madhabahu za kuto kuzaa, anguka chini, anguka chini, madhabahu za kudhulumiwa, madhabahu za giza, anguka chini, anguka chini, madhabahu za ukame, madhabahu za ukame, anguka chini, anguka chini. Hey, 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 hey. Inaanguka, inaanguka, hiyo, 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 hiyo inaanguka, hiyo, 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 inaanguka, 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 hey, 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 inaanguka, haitasimama tena, haitaendelea kuwa na nguvu hiyo, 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 raba, raba seke, inaanguka ndio, wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa ndio, rabasaka, rabaseke, tamka majina, iwe ni shangazi, sema kombolewa, iwe ni mjomba, kombolewa, wataje ndugu zako kwa majina, sema fulani na kutoa juu ya madhabahu za giza na kutenga na madhabahu za ukoo. Hebu taja majina yao, taja majina yao, rabasaka, sema fulani na kutenga na madhabahu za magonjwa, tengwa, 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 tengwa. Wamesema hutazaa, wamesema hutajenga, wamesema hutasoma. Leo, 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 leo. Hao, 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 hao wanaungua moto, hao wanaungua moto, hao, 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 hao ndio, hao ndio, wanaungua moto, hao wanaungua moto, hao wanaungua moto, hao rabasaka, wanateketea, wanaanguka chini, wanateketea, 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 wanaanguka chini, zinabomolewa. Wako malaika wenye nyundo mikononi mwao, wanaziponda, wanaangusha, wanakata shera zao, wanafuta majina ya madhabahu hizo, wanafuta ndio, wanaunguza kwa moto, wanaachilia moto. Fire, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, fire, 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 raba, rabasaka, rabasaka, achilia moto, moto unamiminika kama maji, kama maji, kama maji, kama maji. Mvua ya moto, mvua ya moto inashuka, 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 inashuka. Majeshi ya malaika yanashuka, yanashuka kwa ajili ya kuangusha, kwa ajili ya kuteketeza madhabahu zote za kichawi. Raba, rabaseke, zinawateketea, zinateketea, zinateketea. Ndio, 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 haitabaki hata moja, haitabaki hata moja, zinaanguka madhabahu za magonjwa ya kufanana. Zinaanguka, zinaanguka leo, zinaanguka leo, zinaanguka leo, zinaanguka leo, rabasaka, rabaseke, zinaanguka leo, zinaanguka leo, zinaanguka leo, rabaseke, zinaanguka leo, zinaanguka leo, rabasaka, zinaanguka leo. Madhabahu ndio, madhabahu ndio, madhabahu ndio zinakufanya usiwe na kikao, rabasaka, rabaseke, zinakufanya usitulie, rabaseke. Hizo, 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 hizo zinabomoka. Shika Inashuka, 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 inashuka ndio, inashuka ndio, inashuka ndio, inashuka ndio, inashuka ndio. Kila madhabahu inaanguka chini, inaanguka chini, inapigwa, inaanguka chini kwa jina la Yesu, inaanguka chini kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inaanguka chini, kila madhabahu inaanguka chini. Rabasaka rabakaya rebosekete rebosaka, inaanguka chini, inaanguka chini. Haijalishi umefungwa kwa miaka mingapi. Leo yatosha, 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 yatosha. Tunahama ndio, tunahama, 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 tunahama ndio. Nataka kuona majasiri wa kuomba. Rabasaka rabaseke, ninaitenga familia yangu na madhabahu za kipepo, nawatenga ndugu zangu wa kike na wa kiume, na utenga ukoo wangu. Rabasaka rabahama ndio, wanahama ndio. Tanzania inakombolewa na madhabahu za giza, madhabahu za magonjwa mlipuko leo inakombolewa. Tanzania inakombolewa, Shinyanga inakombolewa, rabasaka, kanisa linakombolewa, rabaseke rebosaka, watumishi wanakombolewa, rebosekete wanakombolewa. Shusha ndio, shusha moto wa Roho Mtakatifu, rabasaka, fire, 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 moto, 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 moto ndio, rebosekete rebokaya rabasaka rebosakata rabasekete, shusha moto, shusha moto, rebosaka rabasaka. Haijalishi hizo madhabahu zimekaa kwenye anga, anguka chini, zimekaa kwenye udongo, anguka chini, zimekaa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, anguka, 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 anguka ndio, anguka ndio, fire, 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 moto unashuka kwenye vinywa vyao, hiyo miungu iliyokaa kwenye hiyo madhabahu, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto rabo reboseke reboka, moto unashuka, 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 shuka moto, moto unashuka, rabasaka, fire, fire, fire. Inua sauti yako watu kushangaa, sema fire, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Wanakombolewa ndio, wanakombolewa kwa jina la Yesu, wanakombolewa, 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 wanakombolewa leo, wanakombolewa leo. Hautarudi kama ulivyokuja. Wewe omba tu kwa bidii. Rabasaka rebosekete rebosaka. Haijalishi hao mizimu wamekusubiri njiani, wamekusubiri barabarani, tunawafuata huko huko, tunaifuata hiyo miungu, tunayafuata hayo mapepo mahala popote yalikojificha, yanakusubiri wewe wakati wa kurudi nyumbani ili yakukae tena. Achilia moto, achilia moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Je, neno la Mungu si kama moto, asema Bwana majeshi, na nyundo ivujayo mawe vipande vipande. Ninaliachilia neno hilo rabasaka katikati ya madhabahu za giza, ninalituma neno hilo likalipuke moto, linawaka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwenye kitovu cha mtu, waka moto rabasaka kwenye kitovu hicho, waka moto kwenye tumbo, waka moto kwenye kifua, waka moto kwenye hatua, waka moto rabasaka ndani ya moyo, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto kwenye shingo, waka moto, waka moto, waka, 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 waka moto, fire, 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 fire kwenye mikono hiyo, fire, achilia moto kwenye uti wa mgongo, kwenye kitovu, hapo hapo ndio, hapo tumboni, hapo tumboni, fire, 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 hapo tumboni, hapo tumboni ndio, hapo tumboni, fire, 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 moto, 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 moto ndio, kwenye mgongo huo, moto ndio, rabasaka, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu, fire, achilia moto ndio, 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 kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia moto, angamiza kila ushahidi wa madhabahu za giza leo zinaondoka. Watu wa Shinyanga wanakombolewa, rabasaka, viongozi wote wanakombolewa, rabosekete, watumishi wote wanahama, watu wote wanaondoka, rabasaka, ulimwengu unakombolewa, Tanzania inakombolewa, rabaseke, haitamilikiwa tena na madhabahu za kipepo. Bomoa ndio maana zinaishi ndani ya watu, rabasaka, angusha, angusha, angusha chini, angusha chini hizo madhabahu, ziangushe chini, ziangushe chini, rabasaka, angusha chini, angusha chini, rabasekete, rebokaya, rebosakata, angusha chini leo, angusha chini leo kwa jina la Yesu, angusha chini leo. Leo leo tunakombolewa, tunavuka leo, tunavuka leo, tunavuka leo. Inua sauti yako.
Tunavuka leo kwa jina la Yesu. Tunavuka leo kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana Kwa jina la Yesu.
Rabasaka rebo seke.
Kwa jina la Yesu.
Rebo seke rebo saka.
Tunavuka leo. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu za kiganga, kila madhabahu za uharibifu zimeteketea, zimeteketea. Madhabahu zote, madhabahu zote zilizopewa mavazi yangu, kitovu changu, damu yangu, nywele zangu, kitu chochote kutoka kwangu zimeteketea, zimeteketea, zimeteketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlete huyo, msimamishe huyo, mlete hapo, leta na huyo mwingine. Damu ya Yesu inanena mema, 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 damu ya msalaba inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema, damu ya Yesu inanena
damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Pisha ndani yake madhabahu iliyoko ndani yake. Haya, ondoka kwa heri.
Kwini, kwini, kule, kule chini, kule, kule, mwenyewe.
Kila madhabahu iliyopangwa kwa hili mamlaka kwa jina la Yesu, madhabahu za nyumbani kwenu zinakwenda kuondoka.
Kwini, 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 nimekuja mwenyewe,
Weka mkono tumboni,
nimekuja mwenyewe, mimi mwenyewe nimekuja.
sogea mwingine hapa, kila
Pambana na mimi,
weka mkono tumboni.
una uwezo, pambana na mimi.
Mtu mmoja tu aweke, mwingine simama hapa.
Umetoa vitu vyangu, eh?
Rabasukiribosaka.
Mmewatoa vitu vyangu kwake.
Ninaachilia hukumu kwenye tumbo la binti huyu, ninaachilia hukumu.
Mimi kwini, kwini kule, nimekuja.
Sema moja. Mwanadamu sema moja, mbili, tatu.
Moja, mbili, tatu.
Moto!
Moto! Tuko kule chini wengi, wengi tuko kule chini.
Haleluya. Umeona madhabahu? Sisi hatuwaulizi, wanajieleza baada ya kubanwa.
Ninawaambia tu kwa sababu mna kielele. Oh, sijui kweli nimekuja, pambana na mimi.
Hebu mwacheni, sogeni hapo.
Umetoa vitu vyangu, umetoa vitu vyangu, nimekutazama tu.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, wote wote mlioko ndani, simama juu kwa jina la Yesu.
Nimekuangalia sasa, nimekuja. Wale wa kwangu wamenifunza, nimekuja mwenyewe.
Ninaamuru ardhi hii,
Hey.
ninaamuru hii ardhi iwe moto na ikukatae kuanzia sasa. Hebu sema ardhi, ardhi, geuka kuwa moto.
Unanichokoza, unanichokoza, unanichokoza.
Moja, mbili, tatu, fire! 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 Fire!
Leteni silaha zangu hizo, Wananichokoza, wananijua.
Haleluya. Hebu sema Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri. Lete, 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 lete hizo silaha, lete hizo silaha.
Alijua nani kwamba kuna haya? Ukiwa kwa Yesu mambo yote na kwa hiyo mtu akija hapa, mtu alikuja hapa mchawi unajulikana.
Wananichokoza, wananichokoza. Wewe umetoa vitu vyangu, umeharibu vitu vyangu, alafu
Si ni raha kuharibu vitu vyao eti.
mimi ndio queen kule, wananijua kule kule, wananijua.
Sasa wewe mchawi anakufuatilia, si ni raha kumharibia? Eh? Au mimi nakosea?
Sogeza, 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 sogeza sogeza na hiyo subutu sasa.
Anataka akuue, ukimharibia haujafa, si ni safi? Hebu sema fire. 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 Inaamuru malaika wa kutoka mbinguni, maana huwa hawakosei.
Malaika huyo malaika gani?
Malaika wa mbinguni wakushike.
Malaika yupi? Yupi huyo malaika wenu?
Malaika Mikaeli anashuka, anawafunga hiyo mikono.
Yupi huyo malaika?
Malaika Mikaeli, ikutanishe hiyo mikono sasa hivi. 1, 2, 3.
Silaha yangu, silaha.
Ikutanishe hiyo mikono, ikutanishe. Malaika Mikaeli hajawahi kushindwa, alimshusha joka. Ikutanishe hiyo mikono, alafu wainue wasimame juu. Simama juu, wasimamishe. Na hesabu mpaka 3 umewasimamisha. 1, 2, 3, juu. Allah. Simama, tulia, geuka, geuka huku, geukeni huku. Tulia hapo, geuka, tulia. Malaika washike, hakuna kwenda chini. Watakapotaka kuanguka wachape fimbo. Geuka huku, geuka huku. Waamuru wanyoshe mikono juu. Malaika Mikaeli. Mkitaka kujua malaika wanafanya kazi nitazama. Malaika waambie wainue mikono juu na wafungue vidole vyao. 1, 2, 3. Inua, fungua vidole. Inua mikono juu. Hii ni madhabahu, lazima kuwepo na malaika. Sisi wapita njia. Simama, hakuna kwenda chini. Usihangaike kuudapa, usihangaike kuudapa.
Mnanichokoza, mnanitafuta sana.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Sitaki. Unifanyaje? Unichome na huo moto chini.
Sogea hapa.
Siji.
Malaika Mikaeli wasogeze. Na hesabu mpaka 2, awe amesogea mbele. 1, 2. Wagandishe hapo na tulia, tulia. Tulia hapo. Hakuna kusogea. Hapo hapo. Alafu geuka, geuka huku, geuka huku. Mikono juu, mikono juu. Na hesabu mpaka 1, mikono juu. 1. Alafu tulia, hakuna kwenda chini. Hakuna kwenda chini. Geuka huku.
Mbona mnatutafuta?
Geuka, geuka huku, geuka huku. Kwa jina la Yesu.
Nyie, mbona mnamtafuta sana huyu? Mnamsaidia tu kila siku. Nyie, huyu si tunamjua, ana akili sana.
Umemshikilia wa nini? Nani wewe? Nani wewe?
Mimi
Kimya! Funga kinywa. Funga kinywa. Endelea kubishana na mapepo. Wewe nani? Hakuna kwenda chini. Nakuuliza mara ya mwisho, usipojibu malaika Mikaeli na upanga anakuchana shingo yako.
nakwambia, haya sikiliza. Sikiliza.
Nauliza mara ya mwisho, who are you?
Sikiliza. Kule Moshi. Kule kwa baba yake kule.
Mimi nimeuliza we nani?
Kule. Kule. Nakujibu tu nimetokea.
Aujibu we. Malaika Mikaeli, leta mjeledi wa moto wa chape fimbo tatu tu. Mjeledi mitatu. 1, hakuna kwenda chini, 2, 3. Waache, geuka huku.
Mimi shangazi yake.
Geuka huku. Eh?
Mimi shangazi yake.
Nani anaitwa? Unaitwa nani sasa? Sogea hapa. Sogea huku. Sogea huku. Sogea upande wa huku. Tulia hapo. Geuka huku. Tulia. Mguu sawa. Mguu sawa. Mguu sawa. Geuka huku. Ala, tulia hapo. Shangazi yake unaitwa nani?
Mimi shangazi yake. Si wageni.
Nimeuliza unaitwa nani, nauliza mara ya mwisho.
We jina langu tena nini? Umeuliza naitwa nani?
Utaki. Malaika Mikaeli wachape fimbo 70 wote.
Nikwambia.
Hakuna kwenda chini. 1, wachape mpaka zifike 70.
Naitwa Mama Makimaro. Upo.
Mbona mapepo mambea hivi lakini eti huko.
Tayari. Si tayari sasa umenijua. Si tayari umenijua.
Jamani, shetani anafurahisha eti.
Ndio, si umenijua sasa. Haya, naitwa Mama Makimaro.
Eti huko. Mambea kumbe.
Ndio, mimi shangazi yake.
Kumbe kuna wakati mwingine, haya kimya. Kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukahisi mtu ni mbea, kumbe majini anayo. Yanambeesha. Upo bwana, upo bwana, upo. Kumbe ana vifungo maskini ya Rabu. Haleluya. Ana nini? Ana vifungo. Haya, kwenda chini. Weka magoti chini.
Queen aendi chini.
Ninahesabu mpaka 3.
Queen aendi chini.
Huyo queen anakwenda. Malaika Mikaeli mpeleke.
O malaika.
1, 2, 3. Kaweka magoti chini. Anaweka, anaweka ndio, anaweka, anaweka. Mbele ya malaika Mikaeli hakuna ubishi.
Tuaibisha, mnatuaibisha.
Weka mikono juu. Mikono juu imenyoka. Haraka. Mikono juu. Unaweza kupigana na mimi? Eh?
Basi wewe una kelele siku nyingi wewe.
Mimi nauliza, mnaweza kupigana na mimi?
Unamfuatilia sana. Wewe ni nani yako?
Namfuatilia nani? Jamani, mimi nafuatiliaga watu.
Unamfuatilia sana, una kielele, nikija unanyaribia.
Nimemfuatilia nani? Kimya.
Nakwambia tu umenichosha.
Nimekuchosha?
Ndio, umenichosha sana wewe. Ndio.
Kwani unafanyaje?
Unaharibu haribu tu mipango, nikimfuata wewe unavuruga tu. Na yule sio dada yako yule yule, yani tena yule.
Hebu weka umbea.
Yule aliniharibia, nilichukua nguo zake nikazificha, alafu akaja sijui akazionaje.
Ndio. Nguo za nani?
Huyo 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 unayemwombea, sijui unamwombea, sijui unafanya nini, ulimuibia nguo zake, anazitafuta kila siku, mimi naiba.
Kumbe.
Ndio.
Shangazi sasa.
Dada yake na baba.
Tuokoe muda. Tuokoe muda eti. Nani anasema tuokoe muda? Nani anasema tuokoe muda? Ili nimalize kesi.
Yaani kale yule sijui dada yako yule aliniuzi.
Ufalme wa shetani, kimya. Mimi siongeagi na mapepo, naongea. Ufalme wa shetani unapokaa kwenye maisha ya mtu, usione ni raha hivi. Mangapi huyu mtu alitakiwa kuwa nayo hakuyapata? Maana kuna vitu vingi amezuiliwa kwa sababu ya shangazi. Aya, inuka, sijawaambia muondoke chini. Nyanyuka juu. Inukeni juu. Nasema mara ya mwisho, sirudii. Inuka juu, simameni hapo, tulia. Mguu sawa. Na ninaamuru sumaku iwe chini ya ardhi ya wanasi na tulia. Hivi ndivyo giza linavyofanya kazi. Unapoambiwa omba, omba kwa bidii, usilegee. Nyumbani kwako fanye maombi. Unatakiwa kuwa hodari. Ndio maana kila siku nawafundisha kuomba. Mtu awe na nguvu ya nini? Tunapoomba nikuambia paza sauti, ongeza hivi, na kufundisha kuwa hodari. Vitu kama hivi visivamie uzao wako. Vipi angekuwa mwanao? Ungefurahia? Lakini ni mtoto wetu pia. Tunachukia tunapoona hivi vitu. Tunapokuwa kuna vifungo, ndio jana tumesoma na tukajifunza vifungo. Nafikiri haya mambo yanafurahisha. Malkia kaagizwa, katumwa, kimya, katumwa, alafu na shangazi. Shangazi anatafuta nini kwa? Yaani mtoto wa ndugu yake yeye anakerembesha. Wanadamu hao hao. Huyu shangazi ni mfanyaji? Hebu niambie.
Una nguvu za kumshinda?
Nini?
Una nguvu? Una nguvu.
Sasa nataka nikuonyeshe kwamba nina nguvu. Naanza na wewe.
Naweza, eh?
Naanza na wewe. Naanza na wewe.
Leta silaha hizo.
Nahesabu mpaka tatu.
Wewe leta silaha zangu.
Pokea kwanza silaha zako. Na ruhusu malaika wakuachie alafu upokee. Pokea. Nataka nikuonyeshe ya kwamba hakuna kitu kinashindana na Mungu.
Njoo. Njoo tu.
Nataka unisikilize. Kimya. Umeshapokea eh?
Niko tayari.
Umepokea? Okay, okay.
Niko tayari.
Haya, tulia kimya.
Queen.
Tulia kimya.
Ha, Queen ashindwe. Queen.
Umeona anapoongea? Nataka nikuonyeshe Mungu ni nani.
Queen. Ha, huyo Mungu Huyo Mungu wenu yupi?
Sema nataka nimjue Mungu aliye hai.
Sisi kule chini wapo wengi wanaojifanywa na Mungu, hamna lolote.
Ebeneza, Jehova.
Niwaambie tu kule chini kule wapo wengi wanajifanya.
Si ameshika silaha? Wewe kimya.
Ninakwambia tu.
Si umeshika silaha?
Ndio na silaha.
Umeshika silaha.
Ndio.
Mimi natuma neno na upepo, basi nakuja. Nakuja.
Nini? Ume.
Narudia tena mara ya mwisho. Piga nini?
Nini?
Niko hapa.
Nini? Unanipulizia nini wewe? Hebu toka. Wewe.
Tumia silaha zako, tumia.
Unanipulizia na nini? Nini unanipulizia?
Sema kifo.
Kifo.
Tumeshamaliza. Mshike. Mshangilie Bwana. Biashara imefanyaje?